Kwingineko, viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Trans Nzoia wamemkosoa Rais William Ruto kutokana na msimamo wake kuhusu ukusanyaji ushuru nchini. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi wanasema kuwa kuna baadhi ya misimamo inalenga tu kuwakandamiza Wakenya wasiojiweza. Ni hapo jana tu ambapo Rais William Ruto alisema kuwa maendeleo yaliyoahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza yataafikiwa tu endapo Wakenya wote watalipa ushuru.
Tuliona Mheshimiwa Ruto akisema tax, hata ukiwa na bodaboda anaongeza tax, bora tu uko na ID lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Mtu ambaye anakuza mimea ndogo ndogo, anauza kwa barabara njugu, anauza omena pale na mboga, asipewe ushuru ya kutozwa kwa sababu yeye tayari ako na shida mingi. Usimuongezee tena shida ya kulipa ushuru. Wacha mabwenyenye watusaidie kuendesha nchi, lakini sile maskini, si ndio hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mabwenyenye watoe ushuru? Hata kuna mtu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alisema, if you try to tax your nation to prosperity, it is like a man standing in a bucket and trying to lift himself. Yaani umekaa ndani ya bucket na unajaribu kujibeba juu. Utajibeba kweli?